Kifuatacho.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima, ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira wewe.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mengi tizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Ana pia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kukushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zo kwenda kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka mjomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijekosa mpira wajomba.
Haya mjomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka mjomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja. Haya. Ehe.
Mjomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi mjomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba. Ashukuru nzigoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Kitu wewe popote utakapokwenda kiweka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hiki. Na huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye makuta.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mako hapo.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Barabara kabisa, moja kwa moja kutoka ZCTV1. Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu sana kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya hii leo. Unaweza kufuatilia matangazo yetu haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube andika ZCTVMEDIA, Instagram pamoja na Facebook andika Zanzibar Cable Television kufuatilia matangazo yetu haya. Mimi ni Muhammad Faki, katika upande wa lugha alama kutoka jumuiya ya Kalimani wa lugha alama Jolaza ni Latifa Juma. Tuanze kwa muhtasari wa habari ambazo tumekuandalia usiku huu.
Dr. Samia azindua tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani. Mamlaka zinazohusiana na ujenzi zimetakiwa kufuata sheria na taratibu za ujenzi. Na kimataifa, mafuriko yasababisha uharibifu makubwa huko Gaza.
Mtazamaji, karibu tena na tuanzie jijini Dodoma ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua tume huru kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huko Ikulu Chamwino, Dodoma.
Uundwaji wa tume huu ni kuendana na sheria yetu, sheria ya tume za uchunguzi ya mwaka 2023 sura ya 32 ndio inanipa mamlaka kuunda tume mbalimbali za kufanya uchunguzi wa mambo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Sasa kwenye hili lililotokea, nikaona kabla kuletewa tume za nje, tuwe na tume yetu wenyewe ndani ifanye kazi, na za nje zikija zitakuja kuzungumza na tume mwenzao ambao tayari walishaanza hiyo kazi. Kwa ufupi, kilichotokea hakikutarajiwa kitokee ndani ya nchi yetu kwa sababu ya historia tulionayo ya usalama na utulivu wa kisiasa ndani ya nchi. Hata kama kuna vipindi ambavyo hatuna usalama wa kisiasa, lakini haikufikia kiasi hichi kilichofikia. Kwa hiyo tume hii itakapokabidhiwa makabrasha kufanyia kazi, watakabidhiwa na hadidu za rejea za kwenda kuziangalia wakati wanafanya kazi yao. Lakini kwa ufupi, labda mimi niseme yafuatayo. Kwanza, nadhani tume tunaitarajia ikatuangalizie sababu hasa iliyoleta kadhia ile. Sababu hasa ni nini? Kiini cha tatizo ni nini? Lakini jambo lile lilipotokea, vijana waliingizwa barabarani kudai haki. Tunataka kujua haki gani ambayo vijana hawa wameikosa, na kwa umoja wao waliingia barabarani kuidai haki hiyo. Purpose ya wale vijana kuingia ni haki gani, ili tuweze kuifanyia kazi na wapate haki yao. Lakini jengine, tunapofanya hii kazi, hebu twende tukaangalie matamshi ya vyama vya upinzani, wale waliokuwa wakisema lazima kiwake, hapakaliki, lazima aondoke, lazima kiwe hiki, uchaguzi hautafanyika. Kitu gani hasa kilichowaletea kufanya vile? Lakini katika kufanya hivyo tuangalie uhusiano wa hicho chama na tume yetu ya uchaguzi. Uhusiano wao ulikuwaje katika kipindi hicho mpaka ikawapelekea waseme maneno yale. Lakini jingine tuangalie role bali ya vyama vya siasa vilivyoingia kwenye huo mgogoro, NGO zetu za ndani na za nje. Tunaambiwa kwamba vijana wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Je, fedha zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Kwa hiyo haya tukaangalie NGO za ndani na nje wamechangia nini kwenye mambo haya.
Naam, turejee kisiwani Unguja ambapo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Khamisi amezitaka mamlaka zinazoshughulikia ujenzi kuhakikisha wanazifuata kikamilifu sheria, kanuni na taratibu za ujenzi ili kuepusha migogoro ya uharibifu wa hifadhi za barabara ambazo hutumika kupitisha huduma ya miundombinu muhimu.
Zaituni Baraka na taarifa zaidi.
Akizungumza katika ziara ya kutatua migogoro ya jamii na kukagua miundombinu ya barabara katika maeneo ya Jumbi na Mwera Pongwe ambayo njia za ndani zimezibwa kutokana na ujenzi usiofuata taratibu na uvamizi wa hifadhi ya barabara. Mkuu huyo amesema kumekuwa na ongezeko la ujenzi holela kwa baadhi ya wananchi kujenga ndani ya maeneo ya hifadhi ya barabara, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na linaweza kuhatarisha usalama wa watumiaji wa barabara.
Ujenzi huu wenu nyie ndo ukaifanya hiyo njia hii finyike, ndo maana watu wakalalamika sasa. Kwa hiyo nyie mngerudisha hizo nne, hata kama haipiti gari napita Vespa, ndo njia ingekuwepo. Wangekuja kulalamika tena, tunataka nini? Huyu akirudisha sisi tutapata access ya kuingia na kutoka kwenye maeneo yetu vizuri. Tungekaa tena tukahukumu kesi ya pili. Kwenu nyie ingekuwa ishaisha, lakini kwenu imekuja kwamba mmeshazungumza, rudisheni, na watu wa manispaa walishastopisha ujenzi, maelekezo yao technically walishayatoa, lakini ghafla likaja pup, leteni nyaraka saa 8. Maelekezo nayoyatoa mie, turudi kwenye wataalamu, ushauri wao wa awali walioutoa kwenye eneo hili, ushauri wa awali uliotolewa, kwa sababu wao ndo wanaotizama mipango miji, wao ndo wanaotizama ujenzi, wao ndo wanaotoa hizo nini vibali vya ujenzi. Huwezi kumpa mtu kibali ambaye anafunga njia watu wasipite.
Kwa upande wake, afisa mipango miji Baraza la Manispaa Wilaya ya Kati Fazil Mohamed Hamisi amesema awali katika hatua ya msingi walishauri kusimamishwa kwa ujenzi wa nyumba hizo baada ya kuona hazijazingatia sheria.
Tuliukuta ujenzi huu ulikuwa hauna kibali wakati tunakuja, lakini pia ulikuwa upo katika hatua ya foundation chini. Sisi tukatoa maelezo yetu, tukazuia ujenzi usiendelee mpaka pale huu mgogoro utakapokwenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alopita kwa ajili ya kutatuliwa. Kwa hiyo badala ya hapo tena sisi hatukuhusika tena, isipokuwa likaja tamko tu, huyo mtu anatakiwa apewe kibali.
Zaituni Mbarak, ZCTV Habari.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema itaendelea kuweka mifumo na usimamizi bora ili taasisi za kibenki hapa nchini ziweze kutoa huduma kwa wateja na kufikia lengo ambayo yamewekwa. Taarifa ya Lisungu David Wakambona inatujuza zaidi.
Hayo yamesemwa na naibu katibu mkuu usimamizi wa uchumi kutoka Wizara ya Fedha Elia Mwandumbya wakati wa uorodheshwaji wa Al-Barak Sukuk, mfumo uliomo ndani ya benki ya CRDB ambao unafuata sheria za dini ya Kiislamu, ambapo benki hiyo imetangaza mafanikio makubwa ya Al-Barak Sukuk baada ya kuvunja rekodi ya kukusanya shilingi bilioni 125.4 sawa na asilimia 418 ya lengo lililowekwa hapo awali, pamoja na dola za Kimarekani milioni 32.3 sawa na asilimia 646.
Ni wazi kwamba bidhaa ambayo imebuniwa na benki ya CRDB hii hapa sukuk, lakini pia zile bidhaa zilizopita zinakidhi yale mahitaji ya faida kwa wawekezaji, na hilo ndilo ambalo tunalitazama ili wale wawekezaji waweze kupata faida ya fedha zao, wasilete tu fedha lakini wasipate faida kwenye fedha ambazo wanawekeza. Na sisi tunachowasihi wadau wa sekta ya fedha ni kuona kwamba wawekezaji hao wanazidi kupata imani ya taasisi zetu za fedha za serikali, lakini pia za sekta binafsi, na matokeo yake basi ile domestic resource mobilization, kwa maana kupata rasilimali za ndani, mafanikio yake yawe makubwa zaidi, na hatimaye wananchi, lakini pia hata serikali iweze kutimiza yale malengo ama mipango ya maendeleo ambayo imewekwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela Pamoja na mkurugenzi wa bodi ya Al Barak Sukuk Abdul Muhammad wameelezea mafanikio ya taasisi hizo na utendaji wa kazi zake.
Faida inalipwa kila baada ya miezi mitatu. Lakini uzuri ni kwamba tunapo leo tunaorodhesha soko la hisa, tayari dhamana zao zimeanza kupata faida kuanzia tarehe 8 mwezi wa 10 2025. Kwa maana hiyo watapata faida yao ya kwanza tarehe 8 mwezi wa kwanza 2026.
Mara nyingi hatukopeshi pesa, tunakopesha kitu, yani asset based financing. Huu ndo uzuri wa sukuk, kwa maana ya kwamba ni mara chache sana kwenye Islamic finance ukapewa pesa kama hard cash, lakini sisi tunakupa wewe kifaa, kitu ambacho utakihitaji, iwe ni musharaka, mudharaba, ama utataka tufanye product nyingine yoyote ile istashna, lakini itakuwa ni kitu ambacho wewe unakimiliki. Hapa ndo kuna uzuri wa kwa nini sukuk ni salama.
Akihitimisha zoezi hilo, afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Peter Situmbeko Nalitolela amesema
Uridhishaji wa sukuku hii unaonyesha wazi kuwa soko letu lipo tayari kuwa na bidhaa bunifu na za kiwango cha juu. Pia tunaashiria uhitaji wa bidhaa mbadala za uwekezaji unaongezeka katika nchi yetu, na inaashiria kuwa Tanzania inajijenga kama kitovu cha uwekezaji wa sukuk katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunatoa ahadi kuendelea kushirikiana na CRDB pamoja na wadau wengine wote kuimarisha na kukuza soko la sukuk hapa nchini.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC leo imekutana na wadau mbalimbali kujadili tathmini ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Katika mkutano huo uliofanyika Maisara, ukumbi wa Jaji Mkuu Hamid Mahmud Hamid, mkutano huo umeangazia mafanikio, changamoto pamoja na mapendekezo ya maboresho kuelekea uchaguzi wa mwaka 2030. Salah Suleiman anatupitisha kwenye taarifa hiyo.
Katika jitihada za kuendeleza kuimarisha mifumo ya uchaguzi nchini, Tume ya Uchaguzi Zanzibar imekutana na wadau kutoka taasisi mbalimbali ili kufanya tathmini ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwenyekiti wa ZEC amesema ameridhishwa na hatua zote za mchakato wa uchaguzi kabla, wakati na baada ya uchaguzi, akibainisha kwamba maandalizi na usimamizi wa tume yalienda kwa uweledi.
Furaha kubwa kusema kwamba miongoni mwa mafanikio tuliyopata kuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Haya ni matokeo ya juhudi za pamoja kati ya tume na wadau wa uchaguzi. Kwa pamoja tulishirikiana kuhubiri amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi na kuhimiza uvumilivu na kuheshimu matokeo. Niwapongeze wadau wa uchaguzi kwa kusimamia kikamilifu suala la amani ya nchi yetu. Hongereni sana kwa kuweka mbele maslahi ya taifa letu. Aidha, tume imefarijika kwa namna wadau wa uchaguzi na wananchi walivyoishi kauli mbiu ya kura haki yako, amani wajibu wako.
Hata hivyo, wadau wa uchaguzi wametoa maoni na mapendekezo mbalimbali ikiwemo uwepo wa uhaba wa elimu ya mpiga kura, changamoto kwa baadhi ya mawakala wa vyama vya siasa, mazingira yasiyowavutia watu wenye mahitaji maalum kushiriki uchaguzi kikamilifu na mengineyo.
Miaka yote ambayo imefanyika uchaguzi, mwaka ambao umefanyika uchaguzi tena vizuri, umeenda vizuri na wale wasimamizi wakafanya kazi kwa weledi kwa mwaka huu.
Hapakuwa na malalamiko yoyote kwamba labda kuna mtu kapigwa, kuna mtu katishiwa amani, kuna mtu kazuia asiende kupiga kura. Hilo halikuwepo.
Tumekutana na kundi la watu wana vitambulisho ambavyo havistahiki kupiga kura, na kwa sababu kwamba havikufanywa maboresho, tumekutana na wazee, lakini pia tumekutana na vijana. Na wazee wanasema hawakupata taarifa kubadilisha, lakini vijana wanasema ilikuwa hatupo, tuko masomoni.
Naomba Tume ya Uchaguzi iangalie namna ya kuwashirikisha sana watu machampionia kule vijijini, ambao tunaona kwamba watu walikuwa hawajafika kabisa. Mtu anafika pale kituo cha kupiga kura hajui chochote. Kwa hiyo ilikuwa nawapa sana wasimamizi wa uchaguzi Kuanza kutoa elimu ambayo ilikuwa nahisi kwamba haikutakiwa kwa wakati huo, kuchelewesha namna ya kupiga kura.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa tume Aziza Idi Suweid amesisitiza kuwa ZEC imepokea kwa uzito changamoto zote zilizoainishwa na zitatumika kama msingi wa kuboresha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2030.
Tumezikusanya hoja zenu zote na tutazifanyia uchambuzi wa kitaalamu ili kutambua changamoto za kimfumo na za kiutendaji, na tutaweka kipaumbele kulingana na uzito na uharaka wa kila hoja iliyotolewa. Aidha, tutatoa mapendekezo na hatua za muda mfupi, hatua za kati pamoja na hatua za muda mrefu, ambapo tutatengeneza mpango kazi maalum na tutahakikisha mpango kazi huo utakuwa mwongozo rasmi wa maboresho ya chaguzi zijazo.
Mkutano huu wa tathmini unatajwa kuwa ni hatua muhimu katika kuhakikisha uchaguzi ujao unajengwa juu ya uwazi, ushirikishwaji na ubunifu katika utendaji. Salha Suleiman, ZCTV Habari.
Na Salha Suleiman kwa taarifa hiyo. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesisitizwa kuyabeba majukumu katika chombo cha kutunga sheria kwa kuweka mbele maslahi ya umma wakati wa kutekeleza majukumu yao. Haji Ali anatuhabarisha zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi El Maulid alipokuwa katika mafunzo elekezi ya kuwajengea uwezo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, hafla iliyofanyika Kwanza Resort Kizimkazi, Zanzibar. Amewasisitiza wajumbe hao kutumia nafasi walizopewa katika baraza kwa kuwahimiza uwajibikaji pamoja na kujua mipango mbalimbali ya serikali katika kuwasemea na kuwatetea wananchi waliowachagua.
Tukumbuke kuwa vyombo hivi kwa maana ya Bunge, Baraza la Wawakilishi, vyote vimeundwa ili kutekeleza shughuli tatu kubwa za msingi za kikatiba. La mwanzo ni la kuisimamia serikali, kuisimamia imo ndo hayo maswali, kuhoji na kila kitu, lakini lipo pia jukumu lile la kupitisha bajeti ya serikali, lakini kusimamia serikali kuhakikisha kwamba kile ambacho kimepangwa kwenye mipango ya serikali kama bajeti na mambo mengine, basi kile kile ndio kinachokwenda kutekelezwa. Isije kuwa kwamba tunapanga huku lakini anatokea mtu ndani ya taasisi ya serikali anafanya vile anavyohitaji yeye.
Wakiwasilisha mada katika mafunzo hayo, wataalamu kutoka ofisi ya Baraza la Wawakilishi wamewasisitiza wajumbe wa baraza hilo kuzitumia idara na vitengo vya baraza hilo ili kuwapa wepesi wa kutekeleza majukumu yao ya kikatiba na kisheria.
Kanuni za baraza na sheria wanatakiwa kuchangia, lakini hawataki kuchangia jambo ambalo hawana uhakika nalo. Lazima wanalolisema liwe na uhakika, na kwa maana hiyo lazima wafanye tafiti ili waweze kuwa na uthibitisho wa kile ambacho wanakifanya. Idara hii inatoa huduma za kitafiti pamoja na huduma za maktaba ili kuwasaidia wajumbe kupata taarifa kwa usahihi kabisa pale ambapo wanazihitaji.
Endapo itatungwa sheria ikaonekana ina mapungufu, linalosemwa pale ni Baraza la Wawakilishi kwamba limetunga sheria ambayo inavunja katiba. Kwa hiyo tunawasisitiza wajumbe kwamba mlielewe jukumu lenu hilo.
Nao wajumbe wa baraza hilo wamesema mafunzo hayo yatakwenda kuwajengea uwezo kuhusu mambo mbalimbali katika uendeshaji wa shughuli za baraza pamoja na kuwawakilisha vizuri wananchi wao.
Yamenijengea uwezo wa kuweza kuwakilisha vizuri katika michango yangu ambayo kwa serikali, kuona kwamba vipi umuhimu wa watu wenye ulemavu, lakini pia kuona usaidizi wa watu wenye ulemavu na zikiwemo na ajira kwa watu wenye ulemavu.
Kuwepo haja na hoja ya kuanzisha mafunzo haya. Tuwe ni daraja jema la kuleta maendeleo katika majimbo yetu. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana na amekuja muda sahihi kabisa kujenga uwezo wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi.
Nikiripoti Haji A. Ali, ZCTV Habari.
Na imeelezwa kuwa kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za wanafunzi vyuoni kunajenga uhusiano mzuri kati ya wanafunzi na uongozi katika utekelezaji wa vipaumbele vya kuimarisha mifumo Bora ya utoaji elimu na kuandaa wanafunzi hao kuwa viongozi wa baadaye. Saumu Ali ana taarifa hii.
Akizungumza katika zoezi la uchukuaji fomu ya mgombea urais wa serikali ya wanafunzi wa Glorious Polytech College, mkuu wa idara ya mafunzo ya amali wa chuo hicho Khamis Ali Khatib amesema chaguzi hizo zinawajengea wanafunzi kuwa na ujasiri wa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi hapo baadaye.
Wanafunzi wanakuwa wana ule urahisi na ukaribu kumfika yeye kumweleza changamoto zao. Simaanishi kwamba labda uongozi haufikiki, walimu hawafikiki, lakini mwanafunzi anabakia kwa mwanafunzi, kwa rahisi wao kumfika na kueleza changamoto zao, na huyu naye kuzichukua kama mwakilishi wao kuzipeleka kunakohusika na kutatuliwa kwa haraka kuliko kama kusingekuwa na nafasi ya urais au nafasi nyingine ya uongozi. Ni mzuri ukiangalia viongozi wengi serikalini, nchi, mataifa mengi mengi, hawa wameanza background wakiwa tangu kwenye level za skuli, vyuo. Kwa maana hizi zinawapa uzoefu na experience kupata kuwa viongozi wazuri baadaye katika serikali zetu.
Mgombea urais Ali Hamis Issa na mgombea mwenza Thureya Nasir Masud wameahidi kusimamia na kufuatilia mahitaji yanayowahusu wanafunzi ikiwemo upatikanaji bora wa huduma ya mtandao kwa ajili ya kujisomea.
Kiukweli katika chuo chetu hichi masuala ya internet kidogo hayapatikani ipasavyo. Sasa mimi pamoja na serikali yangu ambayo kwa nitaitengeneza itahakikisha kwamba nahakikisha napanga miundombinu ambayo kuwa itahakikisha kwamba internet inapatikana masaa 24 ndani ya chuo chetu.
Ni mtiania mgombea makamu wa rais wa chuo hichi. Nitashirikiana na rais mwenzangu inshallah, tukipata ushindi kutatua changamoto za wanafunzi zilizotukabili hapa chuoni kwetu. Kuna changamoto nyingi nyingi tumeziona, kwa hiyo inshallah tutafanya kadri ya uwezo wetu kuzisolve na kuziweka sawa.
Naye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa chuo hicho Ibrahim Kombo Hamadi amesema uchaguzi huo unafanyika kisheria kila mwaka kwa nafasi ya urais na uwakilishi.
Ni uchaguzi ambao utaweza kufuatiliwa na free and fair. Lazima uchaguzi uwe katika hali ya uhuru, lakini pia na hali ya usalama kwa wagombea wetu, lakini pia na kuweza kupata kiongozi ambaye ni mwenye maslahi na chuo.
Saumu Ali, ZCTV Habari.
Na mtazamaji, taarifa ya Saumu Ali inatupeleka kwenye anga za kimataifa, na huyu hapa Salaha Suleiman anatupitisha kwenye taarifa hizo.
Kutoka ughaibuni.
Na tukianzia huko Gaza, raia wanakabiliwa na hali ngumu baada ya mvua kubwa za hivi majuzi zilizosababisha mafuriko na uharibifu mkubwa wa mali na miundombinu muhimu. Vitu kadhaa kama mahema, magodoro, mablanketi, vyakula na dawa zimesombwa na maji kufuatia mafuriko hayo. Mamlaka ya Gaza inayoongozwa na Hamas imesema hasara iliyotokea na mafuriko hayo inakadiriwa kufikia dola milioni 4.5 za Kimarekani na kwamba mahema 22,000 yameharibiwa. Umoja wa Mataifa unatahadharisha kwamba hali ya hewa mbaya mno huko Gaza. Aidha, mashirika ya misaada ya ndani ya Gaza yamesema mahema mapya yapatao 300,000 yanahitajika haraka ili kuwasaidia Wapalestina ambao idadi kubwa hawana makazi kufuatia uharibifu mkubwa uliosababishwa na vita. Na hatimaye huko Marekani, Rais Donald Trump ameapa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan. Hii ni kufuatia ombi la mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Trump amekemea kile alichokiita ukatili mkubwa katika mgogoro ambao aliupuuza hapo awali. Amekiri kwamba vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF havikuwa kwenye orodha yake kabla ya kiongozi huyo wa Saudi Arabia kumsukuma kuingilia kati. Bali Trump amesema atafanya kazi ya Ya kumaliza mgogoro huo kwa ushirikiano wa madola ya kikanda ikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu ambao unakanusha tuhuma za kuwaunga mkono RSF kwa kuwalipa silaha na mamluki. Rais Donald Trump alitoa kauli hizo katika jukwaa la kibiashara na mwanamfalme wa Saudia siku moja baada ya kumkaribisha katika ikulu ya Marekani. Ni hayo tu katika upande wa habari za kimataifa.
Kwa taarifa hizo tunapata wasa wa kupata mapumziko mafupi. Hivi punde tutarejea kwenye wasa wa habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi. Fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote nyote mnakaribishwa.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
We kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
He. Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitizama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Anambia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao, sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zogo kuja kushanya na watu wa matondo.
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka mjomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo. Haya.
Msijekosa mpira wa leo.
Haya mjomba, usijali.
Ehe.
Lakini pale uka mjomba pale.
Haya haya.
Haya.
Jamaa endeleani naja. Haya. Ehe.
Mjomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi mjomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia mjomba, mimi nakupenda sana. Tena sana mjomba. Ashukuru nzigoho. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika nazini.
Wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hivi. Na huwa ya. Haya. Haya njomba.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye makumbusho.
Haya njomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mamko huko.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Hujambo na karibu katika wasaa wa habari za kimichezo. Mimi ni Rughaisa Binti Salim, kalimani ni Shemsa Jafar, na tuliokuandalia kwenye upande wa siku ya leo huko viwanjani, ambapo ligi kuu ya soka visiwani Zanzibar PBZ Premier League msimu 2025-26 imeendelea kuchanja mbuga siku ya leo kwa kupigwa takriban michezo Miwili katika uwanja wa Mau A pamoja na Mau B, ambapo katika uwanja wa Mau A majira ya saa 10:15 za jioni mchezo uliowakutanisha wenyeji Mlandege dhidi ya Malindi, ambapo ni dabi ya watoto mjini, umekamilika kwa kichapo cha bao 3-0 ambacho amechezea klabu ya Malindi. Baada ya mchezo huo kutamatika, kocha msaidizi wa klabu ya Malindi Mohamed Salah amezungumzia wapi ambapo amekwenda kukosea, pamoja na kocha msaidizi wa klabu ya Mlandege Ramadhan Sabri Ramadhan China akizungumzia nini ambacho hasa siri yao ya ushindi. Tukapata taarifa zaidi.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kucheza mechi salama salimini tumemaliza, lakini pia nawashukuru technical bench pamoja na players pamoja na fans wetu walikuja katika mechi yetu. Ni mechi ya dabi, mechi ya dabi chochote kinatokezea na yote ni masuala ya mpira. Mechi ilikuwa iko open kwa sababu ni masuala ya mpira, nabidi ilikuwa riski si ya kwetu leo Malindi. Kila mechi ilikuwa kwamba tunategemea kuwini kwetu, lakini kuteleza si kuanguka. Tumekosea mechi hii, tunaenda kusolve matatizo yetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo unaokuja. Haya ni matokeo ya mpira, matokeo ya mpira, siwezi kuzungumza kitu gani ambacho zaidi kimetukwaza. Tutarudi katika sehemu ya mazoezi kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanarudi katika ubora wao, kwa sababu wapinzani sehemu ya kati walisogea sana, wakaweza kumaintain wachezaji ambao talented for wamecheza vizuri, is good appreciating for now, na nashukuru kwamba wamecheza vizuri, lakini na sisi tumecheza kwamba kutokana na mechi ambayo ilivyo. Matokeo ya mpira ni matokeo ya mpira, imetokezea, so siwezi kuzungumza chengine juu haya ni matokeo nimeyapokea kama assistant coach.
Kwa kweli ni mbinu za kocha, na kusema la ukweli kwamba Malindi sasa tunafahamu kwamba mpira wao sana wa midfielder, kuna yule captain wao anapiga left na kuna mchezaji wao ni toka mazoezini tunawaambia Malindi hold wao haondoki, anazunguruka yule namba 3 captain wao, kwamba tukaweka watu maalum, tukamwekea Pogba, tukamwekea na mwingine Jamali, lakini kila mpira ulipokuwa unazidi kwenda kwamba tumeamini kwamba wachezaji wetu wanaweza kuliko Malindi, kwa sababu tumewapa confidence kwamba mpira haukaliwi tu, dakika 90 uweze kukaba. Kwa hivyo wewe unatakiwa kucheza ili mpinzani akukabe. Kwa hivyo tumefanikiwa na tumeshinda, nashukuru Mungu mpaka sasa.
Wa Mau B, mchezo uliokutanisha Uhamiaji pamoja na KMKM ulitamatika kwa Uhamiaji kuibuka na ushindi wa takriban bao 2-1 na kuibuka na alama 3 katika mchezo wa kiporo wa siku ya leo. Baada ya michezo hiyo kutamatika, Mlandege ikipanda hadi nafasi ya 5 baada ya kucheza michezo 9 ikiwa na jumla ya alama 14, wakati Malindi ikisalia nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 9 ikiwa na jumla ya alama 16. Kwa upande wa Uhamiaji ikipanda hadi nafasi ya 3 baada ya kucheza michezo 8 ikiwa na jumla ya alama 16, huku KMKM ikisalia nafasi ya 13 baada ya kucheza michezo 6 ikiwa na jumla ya alama 6. Na katika hatua nyingine ni kesho ligi kuu ya soka visiwani Zanzibar kurejea kwa kupigwa takriban michezo miwili katika upande wa Unguja na kule kisiwani Pemba. Mchezo ambao utachezwa upande wa Unguja majira ya saa 10:15 za jioni utamkutanisha Mwembe Makumbi pamoja na Polisi. Wakati kule upande wa kisiwani Pemba mchezo ambao utakutanisha wenyeji Chipukizi dhidi ya wageni Mafunzo majira ya saa 10:15 za jioni. Kuelekea mchezo huo, afisa habari wa klabu ya Chipukizi United Khairi Hedema anazungumzia namna ambavyo maandalizi wameyafanya kuelekea mchezo huo wa siku ya kesho.
Matayarisho yako vizuri sana kuelekea katika mchezo wetu ambao tunakwenda kucheza dhidi ya timu ya Mafunzo. Kila kitu kiko vizuri sana kwa upande wa benchi la ufundi, lakini pia wachezaji kadhalika pia na crew nzima ya timu ya Chipukizi tuko vizuri sana, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Natumaini kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri sana kwa sababu tumejiandaa vizuri, tumepata gepu la muda mrefu hapa, takriban wiki mbili tumekaa kwa ajili ya kufanya mazoezi yale makosa madogo madogo ambayo tumeendelea kuyafanya, na mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi wamehakikisha kila kitu kinakwenda vizuri katika tatizo letu lile la kuto kufunga magoli. Kesho tutakwenda kulimaliza kabisa. Mashabiki wajitokeze kwa wingi pale kwa ajili ya kuja kushuhudia burudani za timu ya Chipukizi United. Kadhalika pia waendelee kutusapoti timu yao. Hali yetu si nzuri sana, lakini unajua siku zote ukipitia katika kipindi kigumu unatakiwa muwe sambamba. Mashabiki pamoja na crew nzima ya Chipukizi United tuungane kwa ajili ya kuweza kuitoa timu yetu katika hii sehemu ambayo Waliokuwepo ili tuweze kufanya vizuri. Mnakumbuka kipindi cha furaha tulikuwa pamoja, basi na kipindi hichi kigumu tunaomba tuwe pamoja kwa ajili ya kuweza kuifariji timu yetu iweze kutoka eneo moja na kwenda katika eneo jingine. Miongoni mwa timu ambazo hazijapata ushindi mkubwa ni timu hii ya Mafunzo. Wameshinda mechi moja na sisi tumeshinda mechi moja. Kesho wanachipkizi kutoka pale katika uwanja wa Gombani tutahakikisha kwamba tunakwenda kupata alama tatu muhimu na kwenda kushinda mchezo wetu wa pili dhidi ya timu hiyo ya Mafunzo.
Tukielekea huko nchini India katika mchezo wa kabadi, ambapo timu ya taifa ya wanawake ya kabadi visiwani Zanzibar iko huko ikishiriki michuano ya kimataifa ya mchezo huo ya kabadi. Licha ya timu ya wanawake ya kabadi ya Iran imekuwa ikifanya vizuri tangu kuanza kwa mashindano ya dunia huko nchini Bangladesh, imesema timu ya Zanzibar iko vizuri kwa mchezo huo, ambapo kwa mechi ya tatu Zanzibar wakicheza na timu ya Irani kwa ikiwa na pointi 15 huku wapinzani wao wa Irani wakiwa na pointi 51. Dhulqada Khamisi huko Bangladesh anaturipotia taarifa hii.
Kocha wa timu ya Zanzibar Ali Sefu Juma na kocha wa timu ya Iran Zohren Torbat wamesema timu ya Zanzibar ingawa ndiyo mara yao ya kwanza kuingia katika mashindano ya kabadi ya dunia, lakini haikuwa nyuma katika kuiwakilisha Zanzibar katika mashindano hayo.
Na leo tumepambana, na kupambana huko sio kupoteza mchezo kwa ndo tumemaliza mashindano, hamna, sie bado tunaendelea kupambana. Hii leo ndo imetokea bahati mbaya, Mwenyezi Mungu kila kitu anajua alichokipanga. Na kwa leo tumemaliza mchezo huu, sio kama ndo tumekwisha moja kwa moja, hamna. Tutaendelea kupambana na kulitetea taifa letu kwa nguvu zote. Mungu hafi.
بازی امروز در مقابل تیم زنگبار، زنزبار بازی نسبتاً خوبی بود، به این دلیل که با وجود اینکه اولین بار بود در این مسابقات حضور داشتن، میشه گفت به لحاظ فنی نسبتاً خوب بودن و از سطح آمادگی جسمانی بالایی برخوردار بودن. انشالله امیدواریم که برای مسابقات جهانی سالهای آینده این تیم‌ها قوی‌تر ظاهر بشن که قطعاً هم همینطور هست. از میزبانی بنگلادش هم تشکر می‌کنم.
Nao baadhi ya wachezaji wa mchezo huo mara baada ya kukamilika kwa mechi hiyo wamesema kupoteza kwa mchezo huo kwa siku ya leo itawafanya kufanya vizuri katika mechi inayokuja, pamoja na kusema mchezo wa kabadi umewafanya kuweza kujuana na nchi mbalimbali pamoja na kujenga mwili kuwa na afya bora.
Licha kwamba tumeluzi, tumekosa game ya leo, lakini tumejifunza, tumepata kujua wenzetu wanacheza vipi, tumepata kujua pengine, tumepata kujuana na mataifa mengine, na pia tumeweka miili yetu imekuwa sawa, licha kwamba tuna mazoezi na ndio maana miili yetu pia imekuwa sawa.
Team combine the experienced league player and younger player, and our head coach decided to combine experienced player and younger player because she think is a good combine for Iran team. Because we did match between Iran and Africa, and we were so happy. Africa also had a parity, and we are so glad to meet there.
Being our first time to participate in this World Cup, we wanted to qualify to semi-finals, but unfortunately, they won us the first game, and this game we've not managed to qualify. But being our first time to qualify, I know next time we're going to make it, because we've been not used, like we've been not doing this, like getting friendlies from these whites. But next time or next time we're going to do it better, because we've given them challenge, making them to be on pressure, but we shall make it next time.
Jumla ya mechi tano zimechezwa kwa siku ya leo ambapo Uganda wakijipatia pointi 37 dhidi ya wapinzani wao Thailand wakiwa na pointi 51, Nepal wakiwa na pointi 63 dhidi ya wapinzani wao Poland wakiwa na pointi 25, huku wageni wa Bangladeshi wa India wakiwapiga Bangladeshi kwa pointi 43, huku wenyeji wa Bangladeshi wakichukua pointi 16. Na ambapo kwa siku ya leo mechi ya mwisho kuchezwa ni China na Kenya. Kutoka hapa katika viwanja vya kabadi nchini Bangladeshi, mwanamichezo wako namba 8 mgongoni wa mchezo wa kabadi, Zulkada Hamisi, ZCTV.
Michezo.
Na tukimalizia, ambapo klabu ya Crystal Palace inaamini ni Liverpool pekee ndiyo inaweza kumsajili Marc Guehi mwenye umri wa miaka 25 mwezi Januari. Beki huyo wa England atakuwa mchezaji huru msimu ujao mkataba wake utakapokamilika. Wakati Inter Miami na Manchester United zinajadiliana na wakala wa Karim Adeyemi, huku mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 23 akiwa tayari kuondoka Borussia Dortmund. Na mpaka sasa tumefikia mwisho wa habari za kimichezo. Mimi ni Rughaisat binti Talib. Ahmed Faki anafuata kwa ajili ya kukamilishia wasaa wa habari.
Na mtazamaji, karibu tena na tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na sasa moja kwa moja tunaungana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria wa uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, lakini pia tunatarajia ongezeko kidogo la mvua katika maeneo machache, hususan kati mwa nchi yetu, nyanda juu kusini magharibi kuelekea kusini mwa nchi. Na mamlaka ya hewa inatoa tahadhari la vipindi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, Singida, Dodoma pamoja na Morogoro. Hivyo ni vema kwa wananchi wa maeneo hayo kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda ya juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda ya juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo ya pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kwa upande wa upepo, tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika maeneo machache hususan siku ya kesho kutwa. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na ngurumo za radi. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Nasi kwenye dawati la habari kwa siku hii leo hatuna la ziada, lakini kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari tujikumbushe tena kwa muhtasari wake.
Dr. Samia azindua tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani. Mamlaka zinazohusiana na ujenzi zimetakiwa kufuata sheria na taratibu za ujenzi. Na kimataifa, mafuriko yasababisha uharibifu makubwa huko Gaza.
Cable Television kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kwa marudio ya taarifa hizi ungana nasi saa 5 kamili za usiku huu. Tunahitimisha kwenye upande wa lugha alama ni Latifa, ni Shemsa Jafar. Hapo awali kwenye taarifa za kitaifa na zile za kimataifa alikuwepo Latifa Juma. Mwongozaji kwa siku hii ya leo ni Saifu. Mimi ni Muhammad Faki, nikutakia usiku mwema na mapumziko mema. Ulale unono, kwa heri.
Wenda.